Mjomba.
Ndio. Come on.
Marahaba. Vipi? Mboga toka ulipoanza bado hazijaiva?
Bado mjomba, tunajua maharage yana kidogo.
Ah, mjomba, kumbuka lakini kuna mgeni anakuja.
Hata ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa. Chunga lakini sije zikaungua.
Jali.
Alafu nilikuwa natoka kidogo. Lakini nitawahi kurudi kabla mgeni hajawasili.
Sasa mjomba, wajua tuna mgeni, alafu anaambia watoto.
Lakini nimekwambia mjomba, nitawahi kurudi kabla mgeni hajawasili.
Hivi sina shida mjomba, lakini usichelewe. Waelewa tena mambo ya ugeni.
Sawa, nitawahi kwa sababu najua mimi ni mzima bana. Mjomba, usitie shaka. Kama nilivyokuambia mimi nitawahi kufika. Sina wasiwasi mjomba.
Sawa mjomba, haina shida.
Sawa, alafu mjomba, usisahau kuosha na chooni kwa sababu we unajua wageni bana.
Haina shida, imeisha hiyo mjomba.
Watu wanaficha aibu zao bana.
Haina shida.
Sawa, mimi acha niwahi mara moja.
Sawa mjomba.
Tukifika kule mzee atatafuta pesa zetu kweli.
Ah, sasa hapo ndio mimi sijaelewa hapo.
Ah, nenda katafuta pesa zetu yule, sielewa maisha ndo haya, maisha magumu kabisa.
Niwe hivyo bro, wajua nini? Nikiangalia hivi hata mimi mwenyewe hatari huko magetoni huko na deo ile mbaya.
Mwanangu, twende zetu akatupatie chetu.
Ah, fresh basi.
Si Tifa huyo?
Ndio ni yeye, mambo.
Poa, niambie.
Niambie za kupotea.
Ah, salama sijui nani.
Ah, niambie.
Ah, poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Potea, tukaoni mtaani.
Mi nipo tu, ni harakati tu za hapa na pale. Okay, sawa, mi bado nipo. Poa. Niko na mtu nyumbani.
Sawa, hakuna shida. Fresh basi.
Ah, poa.
Ah, pamoja.
Si Tifa yule. Tifa. Tifa.
Mambo. Poa, niambie. Poa. Mimi nilikuwa nakufananisha naye Tifa. Ni nini?
Kuelekea wapi?
Nilikuwa na mtu nataka kumkuta. Basi mimi nilikuwa naelekea dukani. Okay, poa.
Atakuwa yuko wapi saa hii? Ah, mimi nimechoka. Muda wote huu namsubiri wewe tu. Acha nipigie simu. Muda wote huo mimi napiga yeye hataki kushika simu. Ama yuko wapi?
Hello.
Hello. Uko wapi saa hizi? Kwa maana mimi muda mrefu nimefika hapa.
Umefika?
Eh, mimi nakusubiri.
Basi sawa, nisubiri hapo hapo naja.
Okay, sawa. Harakisha basi kwa sababu hapa mimi naketi muda mrefu sana.
Ah ah, wewe usiwe na wasiwasi. Sawa? Dakika huo yani chapu tu mimi nitakuwa nishafika hapo.
Yeah, mimi nimechoka hapo. Na sio sehemu salama kwangu. Ningeomba uharakishe kwa sababu hata milioni nimechoka.
Nafika. Naja, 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 nisubiri.
Okay, sawa.
Mtoto huyu. Huu ndio ujinga siupendi. Yaani mtu mkubwa kama mimi ananiharakisha kwenye mambo yangu, alafu nafika hapa amefunga mlango ametoka. Sasa ningesema mgeni wake asikuje hapa. Sasa niona mimi ni mjomba nisiyefaa kabisa. Anyway, sawa. Oh, bahati yake ameweka funguo hapo. Angeenda nayo huyu. Angenijua mimi nani. Wengine bana.
Yuko wapi huyu? Mimi ninachoka bana. Ndio. Ndio huyo. Nifaa naharakisha saa hii.
Mambo.
Poa.
Mbona wewe mwenyewe ukunja sura kaa uko sawa? Shida ni
Kwa umeniweka muda wote huo mimi nachoma majiwa hii.
kuelewa tena mambo ya vijijini huko.
Sawa, lakini mimi nimechoka.
Yes, yes, yes. Lakini si nzuri umefika salama.
Umeniboesha.
Ah, mtihani. Kama utojali basi tutaenda nyumbani.
Sawa, lakini umeniboesha.
Au mambo madogo. Uko radhi hata nikubebe. Mimi kama
Asante.
nikusaidie mzigo. Nini tena?
Unajua mimi nimechoka.
Hakuna cha kufanya nini mama, ni hapo tu hivyo twafika.
Kwani si mbali sana.
Sio mbali, twafika tu chapo.
By the way, mimi nimechoka, unajua nimetoka mbali.
Ah, wachukuliaje mimi?
Wewe
Ama niona mwili mdogo mdogo anidharau.
sio hivyo.
Nikuinue. Nikuinue.
Inatosha, natembea lakini by the way, ni mbali sana ama?
Sio mbali. Unajua kusema kweli Tifa, na urembo ambao Mungu alikujalia umetokea kuziteka pakubwa hisia zangu. Yaani sikutazamia kuwa itakuwa rahisi kwa wewe kunielewa nilichomaanisha, ila kweli kila shetani ana mbuyu wake. Nitajihisi mwenye bahati sana kupata wewe katika maisha yangu.
Omari bwana.
Sio utani, namaanisha ninachokizungumza.
Usijali Omari, ni hisia za mwangu moyoni ndizo ambazo zinaelekeza kwa wewe unanifaa. Kwa kipindi hiki naenda kupajua kwenu nyumbani, basi amini kuwa mimi ni wako.
Na mimi cha kukuhakikishia tu, sitofanya ujutie maamuzi yako. Nakupenda sana Tifa.
Nakupenda pia.
Omari,
Naam.
njoo mara moja.
Tutaongea bwana, tutaongea. Sawa. Niko na shughuli, tutaongea.
Tena siku hizi sijui wakoje. Wakati wanakuja kukopa wanakuja kistaarabu, lakini wakati wa kulipa ndio mnaanza tu tuvutane. Sawa, tutapatana.
Wow, unaona vipi?
Kwa kuwa
Pole.
na sana.
Pole.
Kwa sasa mwanangu ndo anasema uko full vipi, au sio?
Mwanangu bie pole mwanangu basi basi.
Okay.
Mwanangu kila siku na pole.
Vipi Sheikh, mkambi yako sawa? Maana sikuwa yako kufika hapa kijiweni.
Ni kweli si kawaida yangu kufika hapa, lakini kuna kijana amenikoroga. Huyu kijana wa mzee nani hapa, yule kijana mweusi Omari. Yule kijana anamdai pesa yangu na nimepishana naye hapo njiani, najaribu kumuita. Hata ananiambia ako busy ana mambo yake.
Sasa mimi uchanganye kivipi? Ama madai pesa ngapi labda?
Kwani unataka kumlipia?
Hapana, nimeuliza tu.
Sasa mimi mwenzenu si mkaaji sana, kuna mahali nawahi. Na huyu vipi, mbona anakaa kusinzia sinzia mwenzenu na nini?
Ah, wewe tunaelewa kawaida sisi vijana lazima tuwe sawa kitu chochote.
Oh, mwesawa kivete. Sawa, lakini hivyo vitu pigeni na tahadhari. Mtasije mkadhuru afya zenu. Sawa bana? Eh? Sawa, tutapatana wazee.
Inshallah. Mwanangu miayusho kweli, sasa tuko maskani.
Tunashangaa mwanangu, sijui ampata nini huko siku nzima kaja huko. Alafu cheki bro, changamka pia. Na wewe uonjozi bro.
Mzee nao bana. Ah. Halo. Mjomba, uko wapi? Eh? Ah, sawa nawasubiri. Ah.
Sasa siku hizi bana. Subiria mgeni wake sio uko nayo nini?
Karibu hapa ndo nyumbani, jisikie huru. Jomba, shikamoo.
Marhaba mjomba.
Sasa.
Ah, mtoto huyu. Ah, niambie. Ah, hapo ndo nafeli sasa. Eh? Mtu kama mimi ananipa shikamoo kweli? Hiyo ni yake. Eh? Acha hizo bana. Haya. Ndio maana wewe alisema ni njema onekana asubuhi. Na ndio hii leo. Nimeiona toka asubuhi. Sasa fanya hivi. Kwa mahali pazuri. Ama unasemaje? Eh? Mambo hayo bana. Hmm? Haya, niambie wewe sasa. Vipi, uko na haraka ama unaweza tuongea zaidi?
Usijali, siku njema haziishi.
Ah, nakujua wewe sasa nataka kuninyima nyima tayari najua. Eh?
Hata hivyo mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kwenda mjini kwenda kuchukua nguo zangu.
Oh, kwani unataka kwenda leo? Ama?
Ah, si muda nitachukua, lakini nitaenda huko.
Okay, sawa. By the way, pia pale nyumbani kuna wageni. Sasa nilikuwa sina niko na haraka sana, nawahi kurudi, ndio maana naona nataka kuongea na wewe mengi, lakini pia sidhani kama tutaongea zaidi. Anyway, umesema unataka unaenda leo?
Naweza ondoka leo.
Okay, uko na fare ya kutosha?
Hiyo ndo napangilia.
Ah, usijali. Sasa hii sina cash lakini nitakutumia kwa simu. Sasa hii usiwaze, lakini sasa tunaongea zaidi. Wewe unakuwa kujua wewe ni mwingi wa maneno.
Haya, sawa.
Lakini kila nikiangalia hivi da naona karata leo imeniangukia. Hebu jiangalie kwanza. Eh?
Usijali, ndege mdogo nimetoa kwako mzee Mkomba.
Ah, mashallah. Toto taniua. Alafu ngoja nikualike pale nyumbani kuna wageni kama nilivyokuambia. Binti wote tuwapokee pamoja ni maji hapo.
Sio mbaya, ila kuna maji nataka kwenda kwa.
Ah, nakujua au unataka mambo yako. Unajua ikiwa pale, unajua hawatakaa sana. Mara moja tutapata eh. Utaenda tu mara moja huko majini nao.
Siku haziishi.
Sawa, lakini hakuna shida.
Okay, sawa, acha niwahi.
Ah, sasa sitaka kutumia pesa ama
Nitumanie.
nilikwambia usiwaze hapo yaani hapo umepata. Ha? Ah, alafu kumbe mwenzangu na okay. Ah, sasa tusipoteze muda, naona si nikutumie tayari. Unajua ni watu wazee wazee bwana, macho yetu ndio hayo yameenda. Hebu siweke tayari namba yako.
Mzee Makoba nawe.
Weka namba bwana. Weka namba. Naelewa tayari na macho yetu haya bwana, naweza kuwa nimeweka wrong number, pesa zikaenda kwa watu wengine wenye hawaeleweki.
Usijali.
Unaona mambo hayo? Ah,
Haya, asante.
kuna maneno tena.
Hamna.
Nakuona. Nakuona mtoto. Ah, mtoto amepoa yule. Hata ni Sawa.
Mjomba. Vipi?
Mjomba.
Naam. Mjomba.